Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto anayeshughulikia maendeleo ya jamii Sihaba Nkinga amesema serikali ipo katika mchakato wa kusambaza sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia ya mwaka 2000 ambayo imeonekana kutofahamika vyema na jamii. Nkinga ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa kikao kazi mkakati chenye lengo la kufanya tathmini ya sera hiyo ambayo imeonekana asilimia 91 ya watu hawajaweza kuisoma na kuielewa. Kulthum Ali ana taarifa zaidi.
Hiki ni kikao mkakati chenye lengo la kutafuta matokeo sahihi ya kuboresha sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia ya mwaka 2000 ambayo imeleta mafanikio kadhaa katika suala zima la uwezeshwaji wa wanawake kiuchumi licha ya kuweko kwa changamoto. Miongoni mwa changamoto zilizoweza kujitokeza katika tathmini hiyo iliyoweza kuwasilishwa hii leo ni pamoja na watu wengi kushindwa kuisoma na kuijua sera hiyo. Sihaba Nkinga ni katibu mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, anayeshughulikia maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, ambaye anasema licha ya mafanikio kumekuwepo na changamoto ya watu kuijua, kauli ambayo inaungwa mkono na kaimu mkurugenzi wa masuala ya jinsia Julius Mbilinyi.
Kubwa ambalo alilisema ni hili la kusema kwamba sera asilimia 91 ya watu wamesema kwamba sera hawaifahamu. Kwa sisi kama wizara, kumbe tulikuwa na wajibu wa kuitangaza sera hii, wa kuelimisha jamii, hasa wale watekelezaji kule kwenye mamlaka ya serikali za mitaa waweze kuielewa ili waende kwenye utekelezaji wake.
Kuna changamoto mbalimbali za kuhakikisha kama nilivyosema kwenye elimu, pamoja kwamba tumefanikiwa sana kuhakikisha mtoto wa kike kwenye ngazi ya shule ya msingi, elimu za awali huku wanakuwa katika uwiano sawa na watoto wa kiume, bado tuna changamoto jinsi tunavyozidi kwenda juu, idadi ya watoto wa kike inapungua. Kwa hiyo kuna masuala ya kuyafanyia kazi, na nadhani wadau leo katika majadiliano watatusaidia namna bora ya kufanya ili tuweze kupata 100% mafanikio.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii kutoka mkoani Iringa, Saida Mgeni, amesema mila na desturi za Kitanzania zimekuwa zikichangia kuzorotesha maendeleo ya kijamii.
Pamoja na kwamba sisi tunaisimamia, tunapata changamoto namna ambavyo tunaweza kutekeleza, hususan kwenye masuala ya kusimamia wanawake. Mila na desturi zimeingilia mchakato.
Kikao hicho kimeweza kuwashirikisha wawakilishi kutoka mashirika ya kimataifa, serikali na asasi mbalimbali za kijamii, lengo likiwa ni kufanya tathmini ya sera hiyo ili kupata matokeo sahihi ya kuiboresha kwa maslahi ya jamii. Kulthum Mwali, TBC, Dar es Salaam.